Na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Kuna huu ujumbe ambao nataka niweze kuwafikishia, muweze kupelekea huyu jamaa anaitwa Papa TV. Kuna ujumbe ambao nimeamua siku ya leo niweze kukujulisha. Wewe uliweza kusimama mtandaoni ukasema sisi tubakia na Mungu wetu na uko na Mungu wako. Hiyo haikuwa shinda, maana ni wewe mwenyewe ulitoa kauli kama hiyo. Lakini kitu ambacho kimenishangaza, nimekuona unalalamika kwamba uliambiwa umalizie prosesi zako, sasa unaomba uweze kuombewa. Sasa mimi sijakuja kukusifu bali ni kukupa mawaidha. Mfano, unapotafuta uombewe, wale wenyewe unaowatafuta ni hao wa hicho kikundi ambacho hutaki kuingia. Kwa hivyo unaenda kutafuta usaidizi katika sehemu isiyofaa. Mfano, huwezi kutafuta mtu anaenda kinyume na maandiko ama kinyume na sheria za Mungu ufikirie utaweza kupata usaidizi. Ukitaka usaidizi, ndugu yangu, rudia sheria 10 za Mungu, maana ndizo zinaonyesha tabia ya Mungu. Maana vile ilivyo ni kwamba ulimdhalilisha Mungu hadharani kwa mitandao, ndio maana na yeye anakudhalilisha, unalia mitandaoni kama mtoto mbele ya watu. Kwa hivyo kusudi uweze kurudisha furaha kwa Mungu, hakuna atakayeweza kukusaidia. Sio wahubiri unaowatafuta, sio Rais William Ruto ambaye unayemuita. Mwenye atakusaidia ni Mwenyezi Mungu tu. Lakini anataka lazima uteseke jinsi ulivyomdhalilisha mbele za watu. Ukasema kwamba tubaki na Yesu wetu, ana faida. Sisi tuko na Yesu wetu na tuko sawa kabisa, lakini wewe ambao ulimkataa, si unalia sasa? Sasa la kufanya, mrudie Yesu. Na Yesu utamjua, utamfuataje? Mfano, ili kusudi kuwe rafiki wa William Ruto, inakubidi ushike katiba za nchi ya Kenya. Usipozishika lazima utakuwa kinyume na yeye. Kwa hivyo kusudi ukuwe na urafiki na Mungu, kumbuka sheria za Mwenyezi Mungu. Sheria ya kwanza mpaka sheria ya 10. Sasa wale wahubiri unaowatafuta wakusaidie, wenyewe hizo sheria wamevunja sheria ya 4, wengine wamevunja sheria ya 2. Sasa unatafutaje adui wa Mungu akupeleke kwa Mungu? Huu ujumbe nimekupatia kama ushauri. Tafuta sheria za Mungu zote zishike, ndizo zinadhihirisha tabia ya Mwenyezi Mungu. Ndizo zinadhihirisha Mungu ni nani. Kwa hivyo ukishika sheria za Mungu utakuwa Israeli na utaweza kupatwa na hasira ya Mungu yoyote. Kwa nini? Hesabu 23:23 inasema hakuna uchawi wala uganga juu ya Yakobo wala Israeli. Watu wa Mungu Israeli na Yakobo watajulikanaje? Kwa sheria za Mungu. Kwa hivyo ukishika sheria za Mungu, ujue hakuna uchawi, hakuna upepo ndani yako. Mungu ataweza kukuokoa. Kwa hivyo hayo yalikuwa mashauri tu. Yeyote ambaye anayesikiliza huu ujumbe, share huu ujumbe kwake kusudi tuweze kumsaidia, maana anahitaji tumsaidie. Maana Biblia inasema kwamba katika kitabu cha Matendo 3:17 kwamba mliyatenda hayo kwa kutokujua kwenu. Kwa hivyo kama alitukana Mungu wetu kwa kutokujua na alimkasifu na kumkejeli kwa kutokujua, tusimlaumu, bali tumeweze kumsaidia. Kwa hivyo mpitishie ujumbe, ushare kwake ili akaweza kusaidika.